Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
E bana, inakuwaje? Jina langu ni Shafida Honest kutokea Shafii TV Online, na leo tuko Nachingwea, amini uwanja wa Majengo kwenye bonanza la amani na maendeleo, moja kati ya amini hamasa ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini leo tuko na amini katibu wa mbunge, kwa wale ambao hamfahamu, George Martin. Amini tutawapiga naye story kadhaa na atatuelekeza mambo mengi pia kuhusiana na ili bonanza la amani. Mambo vipi brother?
Bwana safi, habari ya wewe?
Fresh fresh.
Vipi Shafii TV inaendeleaje?
Bana, Shafii TV inaendelea fresh. Brother, of course kwanza tumekutafuta kwa muda mrefu sana na leo tungetamani tufahamu mambo kadhaa kuhusiana na amini bonanza la amani amini na maendeleo. Kwa nini mliamua kuandaa hili bonanza la amani na maendeleo? Lakini amini kwa mtu ambaye amini anakufuatilia muda huu angetamani afahamu leo hii kwenye bonanza la amani amini na maendeleo upo kama katibu wa mbunge au kuna engo nyingine unapata amini una play part kwenye hii bonanza la amani na maendeleo?
Asante. Kwanza nashukuru kwa maswali mazuri. Jambo la kwanza nataka umetaka kufahamu ni kwa nini tumeandaa hili bonanza la amani na maendeleo.
Ndio.
Target namba moja kama halmashauri ya wilaya ya Nachingwea ni kuhakikisha tunafanya hamasa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika tarehe 27. Lakini kubwa zaidi ni kuhamasisha siku ya tarehe 11 mpaka tarehe 20 ambapo ndio siku maalum ya wananchi kujiandikisha kwenye daftari. Tukumbuke kwamba hizi kadi za mpiga kura hazitohusika kwenye uchaguzi huu sababu ni uchaguzi mdogo. Ni tunasema kwamba zile ukiingia kwenye daftari, ukishaingia kwenye daftari ndio unakuwa na loophole au unakuwa na mandate ya kupiga kura. Kwa ndio likaandaliwa ili hamasa maalum kabisa kwa ajili ya kuhamasisha wananchi, na kama unavyoona tangu asubuhi tumekutana, tumefanya jogging tukiambatana na ndugu zetu wa Wasafi wamekuja kutupa tafu, lakini taasisi mbalimbali zimeshiriki, wananchi wa kawaida, watumishi, wananchi wengine tumeshiriki katika kuhakikisha moja tunahakikisha tunafanya hili jambo linakuwa kubwa. Kwa hiyo tumehamasishana na kupeleka elimu kwa wananchi ili wafahamu lini na kuanzia lini tunaanza kujiandikisha, lakini lini ni siku ya uchaguzi. Kwa hiyo ndio ilikuwa dhamira kubwa, kupeleka elimu kwa wananchi ili kusudi wao kama wananchi wajue, kwa sababu kupiga kura ni haki yao. Kwa hiyo moja ni kuhamasisha wananchi kwa ajili ya kujua tarehe maalum ya kujiandikisha, lakini jambo la pili ni kuwahamasisha wakishajiandikisha haki zao za msingi, nani anapaswa kujiandikisha, sifa za mpiga kura, lakini sifa za mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine anapaswa kugombea nafasi mbalimbali. Kwa hiyo ilikuwa ni hamasa kwa ujumla kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini jambo la pili uliulizia ni kwamba mimi nipo hapa kama George Martin au nipo kwenye engo nyingine.
Okay.
Ni moja kwa moja ninapoonekana mimi ndio image ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nachingwea Daktari Amandus Julius Chinguile ndipo ilipo. Kwa mimi nimekuja kumwakilisha Mheshimiwa mbunge kwa sababu yeye ni kiongozi, lakini sasa hivi wananchi wa jimbo la Nachingwea wamemwagiza shughuli nyingi. Kwa sio kila shughuli inayofanyika ndani ya wilaya atashiriki. Kwa inapotokea yale matukio ambayo kwa namna moja ama nyingine mheshimiwa mbunge ambao atakosa kushiriki, mimi nakaa kumwakilisha yeye na kuhakikisha mambo yote ya ofisi ya mbunge inashiriki. Hiyo namba moja. Lakini engo nyingine ambayo nimeingia ni kama kijana. Ujue uchaguzi hizi zimehamasisha sana sana vijana. Unajua sisi Nachingwea tupo watu 233,655 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya 2022. Na ukiangalia kwenye hiyo idadi ya watu, vijana ni sehemu kubwa sana ya hao watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa kwenye hiyo namba. Kwa kama kijana nimewiwa kuhusika moja kwa moja, niwahamasishe vijana wenzangu kwa sababu tupo kwa wingi, ili tujitokeze kujiandikisha tarehe 11 mpaka tarehe 20, lakini sio hivyo tu, kujitokeza kupiga kura siku ya tarehe 27 mwezi Novemba.
Okay. Nafikiri amini katibu wa mbunge ameongea vitu vingi kuhusiana na uchaguzi. Katibu wa mbunge, kuna kitu ambacho nilikuwa ningependa amini kufahamu na mfuatiliaji ambaye anatufuatilia muda huu. Kuna wale watu ambao wanasema mimi sipige kura kwa sababu kuna ile dhana ya kuwa ukipiga kura amini hashindi yule mtu ambaye unamchagua. Sasa watu wengi wamekuwa wanakaa home tu hawapigi kura wakiamini kuwa watu ambao wanawapigia kura basi hawawi viongozi kama ambavyo wao wanawachagua.
Kwanza ni kuondoa kwenye hiyo dhana, na ndio maana tunawahamasisha kwa wingi. Kitendo cha yeye kwenda kujiandikisha ndio itaenda kuondoa hayo malalamiko yote, maanake akiwepo kwenye daftari Itaondoa ile dhana ya kuwekwa kwamba kiongozi fulani. Na hii niwaambie wazi kama Shafii Online TV ni kwamba wananchi kama wananchi wanakuwa na tendency ya kwamba hawafanyi yale matakwa ya kuwafanya wapate mamlaka ya kuwachagua watu. Kwa mfano kujiandikisha, ambao ni jambo muhimu sana, uwe uchaguzi ule mkubwa ama uchaguzi huu. Ukijiandikisha huu ndio unapata nafasi ya kuenda kufanya kushiriki kumchagua mtu. Sasa walio wengi miaka nyingi ya nyuma tulikuwa hatufahamu umuhimu huo. Sasa hivi kelele zimekuwa nyingi sana, ni kwa sababu watu wameshajua umuhimu wa viongozi bora, lakini watu wengi hao wameshajua umuhimu wa viongozi bora, hali ya kuwa walikuwa hawashiriki katika kujiandikisha, itakao hapa mamlaka ya wao kuchagua wale viongozi bora. Sasa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imetoa maelekezo ni kwamba tunapaswa kufanya hamasa kubwa ili kuondoa hizi kelele kelele, watu wajitokeze kwa wingi, wajiandikishe, then tarehe 27 wakapige kura ili kuondoa zile kelele ya kwamba mtu fulani afai, huyu anafaa, ili atakaye kuwa amechaguliwa au amechaguliwa kwa matakwa ya wananchi.
Ndio.
Kwa ni hivyo.
Bana, katibu wa mbunge ameongea mengi kuhusiana na swala zima la uchaguzi na nafikiri tulikuwa tumemwelewa. Sasa tuzungumzia kidogo mawili matatu kuhusiana na engo yake. Brother, mmekuwa ni watu ambao mnaopiga mwingi amini kwenye hii sekta ambayo upo kwa sasa kwenye engo ya katibu wa mbunge. Kuna watu wanajiuliza maswali, amini sorry, lakini kama nitakuwa nakosea japo sio kwa muhimu sana. Watu walikuwa wanauliza maswali amini kuhusiana na ile mikataba ambayo mlisaini au ilisaini ofisi yako kuhusiana na barabara ya lami kutokea amini Masasi kuja Nachingwea. Watu wangependa wafahamu kuwa huo mchakato mpaka sasa hivi unaendaje na vitu kama hivyo.
Nawakumbusha mkataba ulisainiwa tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2023. Kazi za serikali ni tofauti na kazi binafsi. Leo hii wewe kama Shafii ukiamua kujenga nyumba, hamna hatua zozote utakazokuwa umezipitia. Utachukua mchanga, utachukua simenti, utaenda kujenga. Lakini inapokuja swala la serikali, ukumbuke ya kwamba michakato mingi sana inapita hapo. Na tukumbuke barabara hii ya Masasi Nachingwea ambayo unaizungumzia ni inaitwa Masasi Nachingwea Liwale, kilomita 175. Namna ambavyo barabara itajengwa, inajengwa kwa mfumo unaitwa EPC plus F. Tafsiri yake serikali imefanya kazi ya kutafuta kandarasi au makampuni ya nje. Hayo hayo makampuni yatakuwa na hela zao wenyewe, wao watanunua. Tunavyosema hii ya kwanza hii inaitwa engineering, manake wao watanunua, watajenga hiyo barabara. Wanaposema P watafanya procurement, C wata construct kila kitu, lakini F hii ni financing, manake serikali inakuja kuwalipa baadaye, baada ya process zote zinazofanywa na wale kukamilika. Ndio mfumo uliotumika kutengeneza hii barabara. Mpaka sasa hivi hatua iliyofikia ni ya manunuzi. Wanafanya manunuzi kwa maana ya kuhakikisha vile vifaa vyote, material zote, kila kitu kinapatikana kwa wakati ili kusudi hiyo barabara ianze kujengwa. Tofauti na ambavyo tunaweza tukajenga hizi barabara za kwetu za TANROADS, za TARURA, kwa maana barabara za ndani. Hizi ni mapato ya ndani, lakini zile ni mikataba mikubwa. Kumbuka hii barabara ina urefu wa kilomita 175, na hatua ambayo mimi naifahamu kama ofisi ni kwamba ipo kwenye manunuzi, muda wowote itajengwa kiwango cha lami. Lakini sio barabara hiyo tu, tunao barabara ya Ruangwa Nachingwea, tayari mkandarasi ameshapatikana. Yule mkandarasi ambaye atajenga barabara, anayojenga barabara ya Nanganga Ruangwa, ndio huyo huyo anahamisha vile vifaa vyake na kuleta vifaa hivyo kwenye barabara ya Ruangwa kuja Nachingwea, na taratibu zote na muda wowote barabara inaanza kujengwa. Kwa hiyo ukiniuliza hii barabara ya Masasi Nachingwea Liwale ambayo ina urefu wa kilomita 175, hatua ambayo imefikia sasa hivi wananchi wanapaswa kujua ni hatua za manunuzi, na muda wowote barabara inaenda kujengwa.
Okay, katibu wa mbunge ameongea mengi pia kuhusiana na amini wale watu ambao walikuwa wanauliza kuhusiana na hii barabara, lakini leo tulikuwa tumemtafuta kuhusiana na hamasa ya uchaguzi wa serikali za mtaa. Tutamtafuta kwa muda mwingine tena, tuna mengi ya kuzungumza naye kuhusiana na engo yake ambayo katibu wa mbunge ana play part. Jina langu ni Shafida Honest kutokea Shafii TV. Usisahau kusubscribe, lakini mjitokeze kwa ajili ya amini uchaguzi wa serikali za mtaa. Behind the camera tuko na Sodawaya Official.